Kuna kitu gani kilichotokea?
Mama, ni bora kuangalia mbele ili ujue salama unapokwenda.
Kuangalia mbele. Mbona siku hizi ana maneno mazito mazito? Hiyo simuelewi mtoto.
Kalekwa, mbona yai hivyo? Kimekuta nini hasa?
Unajua Zai, toka kije kile kitoto nakosa amani kabisa yani. Kinanifelishia mambo yangu mengi hayaendi kama mwanzo. Zai, kuna haja ya kuongeza nguvu za ziada hapa.
Hivi kale katoto ni nani hasa? Na kana jamii ni nini kinachompa jeuri? Hivi sio kuangalia kwenye vyombo kweli?
Kiukweli sijui. Sijui yule mtoto ni nani. Na huwa kila nikijaribu kumwangalia huwa sioni chochote. Zaidi huwa naona nguvu kali sana ambayo sijawahi kuiona.
Kuna haja ya kumwambia mkuu kuhusu hili.
Ni kweli. Kuna haja ya kuongea na mkuu haraka iwezekanavyo. Maana naona kuna kitu ambacho kinakuja na si salama kwetu.
Sawa. Ben, najua unapenda wasichana wadogo wadogo. Lakini kwani mimi Warda kanizidi nini hasa? Ha? Kwa nini unakuwa hivyo jamani? Si unajua kabisa mimi nakupenda. Au unataka niongee kauli aina gani?
Hizi taarifa kakupa nani wewe? Mbona kama zina ukweli ndani yake? Naomba ujiamini. Mimi ni wako, tena wa pekee, chimama wangu.
I say, usinifanye mimi mjinga. Sawa. Natambua kila kitu kilichopo kati yenu. Ila Yesu unakataa. Si unakataa Ben? Tutaona. Eti Kalekwa, kwa nini naongea kuna uongo?
Shemeji, naelewa kuwa uko naye. Ila mbona hata ndugu yangu anakupenda tena sana? Naomba basi umpende kama yeye anavyokupenda. Alafu shemeji, hivi uone kama unatesa hisia za rafiki yangu? Mbona unakuwa huna huruma? Si watu muwazi ili tulimalize hili. Hata hivyo tuko hapa kwa ajili ya kujenga na wala si kubomoa, shemeji yangu.
Sawa, mimi nimewaelewa. Ila naomba msinitafasiri vibaya. Hata mimi pia nampenda. Ila mwenzangu ana wivu.
Sasa iko hivi. Nikija kuwaona tena. Nikija kuwaona tena. Ben, naongea kwa msisitizo. Nikija kuwaona tena, sitaongea maneno mengi, bali nitaonyesha vitendo.
Vitendo gani? Mbona kama unanitisha?
Sikutishi, ila nakwambia tu ukweli.
Si vitisho wala, ila anataka akuonyeshe nguvu ya penzi, na hii yote ni kwa sababu anakupenda kweli.
Wewe anakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Shosho.
Fresh.
Ah, umetoka kwa eh?
Hapana, natokea mazingira fulani hivi.
Ah, na wewe kwa dogo dogo tena?
Ah.
Ah?
Shachaga.
Wewe wache wewe.
Ah, muda sana.
Lakini nikupe hongera sana.
Hongera?
Yes.
Hongera nini tena?
Unaonekana wewe umejitoa mwanga eh?
Kivipi yani?
Ina maana hauelewi?
Nifafanulie maana sikuelewi.
Hivi unaifahamu historia nzuri sana kuhusu yule msichana?
Msichana yupi?
Ah, ndugu yangu. Dogo dogo tena? Zai namzungumzia.
Ah. Kafanya nini tena?
Hivi hujui kama mtoto ni mchawi?
Zai naimjua mimi? Ah, hapana baba. Zai sio mchawi. Mbona nimekaa naye muda?
Na nilijua tu lazima mtakataa. Kwa sababu kitu kimoja ambacho nakifanyaga wachawi, cha kwanza lazima kudhibiti wewe. Ili mradi kama ukija kuambiwa na mtu yote ukatae. Na ndio maana unakataa. Au baba na wewe kidogo unaruka.
Ndugu yangu, tuambizane au unamtaka nini?
Ah, mwanangu. Mimi namtaka.
Itakuwa yani mimi nimeishi naye muda. Mbona sijai kuona naruka?
Utamuonaje wewe umefumbwa? Yaani wewe usharogwa. Huwezi kumuona. Aisee, kweli nimeamini uchawi unafanya kazi. Yaani kama watu wote wanaojua kijijini hapa, eneo lote hili, wewe unasema haujui. Baba, useme vizuri. Kama unaruka na wewe tuelewe. Ila niseme sawa, mimi nikuache. Siku kija kuelewa utakuja uniambia. Lakini kama hautakuja kuelewa, basi jua mimi ni mchawi vile vile.
Wewe, si unajifanya unajua sana mimi? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe, acha ujinga wako. Kwani asiyejua kama wewe ni mchawi nani? Asiyejua kama wewe ni mchawi mdogo mdogo nani wewe? Wadanganyie mjinga jinga mwenzako yule yule.
Sasa ngoja nianze na wewe.
Wa?
Wewe.
Wa? Bafu wewe.
Shenzi wewe.
Kalekwa,
Na mkuu.
ni zamu yako ya kutoa sadaka. Toka utuahidi kuhusu ule rafiki yako, tunaona kimya tu na tuna hamu ya kula nyama.
Mkuu, nikuondoe shaka katika hili kwa sababu tayari nimeshamuingiza kwenye mtego na hivi punde nitamleta hapa kama kitoweo. Kwa hiyo nikuondoe shaka mkuu wangu.
Basi itakuwa ni vizuri zaidi, maana nyama yake inaonekana imenona kweli. Siku hiyo tutakula na kunywa mpaka mifupa.
Hakika mkuu, itakuwa ni siku nzuri sana kwetu. Kutakuwa na nyama nyingi sana na za kutosha pia.
Zai,
Ndiyo mkuu.
baada ya Kalekwa, zamu yako inafuata.
Kuhusu hilo niwatoe shaka, haina shida mkuu, nitalitekeleza vizuri sana. Tena kuna mbwa mmoja anataka kuniibia bwanangu, taanza na huyo huyo.
Basi itakuwa ni vizuri sana. Kama amejipendekeza, mwache, tutamshenenta, tumuonyeshe kwamba mabwana wa wachawi waga sio wa kuchezea chezea.
Hakika mkuu, huyo atakuwa ameuponza na sasa ataulipia.
Mkuu Mapete! Mkuu Mapete! Mkuu Mapete!
Mkuu, kwa sasa mambo yangu hayaendi kama mwanzo, na hii yote ni kwa sababu ya kitoto fulani hivi. Kiukweli mkuu, nashindwa kuelewa huyu mtoto ana nguvu za aina gani. Nilikuwa naomba mkuu wangu unisaidie, na kama kuna uwezekano basi unipatie nguvu za ziada ili niweze kupambana na kile kitoto.
Ah, jamani, kumbe ni mtoto. Anakusumbuaje tena? Kwa nini usimpoteze milele? Alafu Mimi nilizani ni mtu basi, kumbe ni kinda ndo linakusumbulia akili, kinda ndo linakupa pressure. Au ngoja nitakupatia kiwembe, kwa maana mtoto akililia wembe lazima apatiwe ili aweze kukipata kile anachokistahili.
Ni kweli mkuu, utakuwa umefanya jambo zuri sana, na yule mtoto hataki kabisa kuishi. Ikiwezekana kesho silione jua. Ifikapo asubuhi watangaze msiba wake.
Kuhusu hilo msiwe na shaka kabisa, mimi ndo mkuu Mapete. Hilo tatizo limekwisha kabisa.
Asante sana mkuu. Mkuu, sasa hapa kazi yangu inakwenda kuwa nyepesi. Zai, itabidi unisaidie, maana kama nguvu tayari tunayo. Yule mtoto ameangamia sasa.
Nadhani nitaenda kuifanya kazi ipasavyo.
Hatimaye tumefanikiwa.
Asakale katoto katajuta.